Shikeni wangu wasia.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Muhammad bin Abdullah alayhi afdalus salati wa atamu taslim. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi chetu kinachozungumzia wabilwalidaini ihsana, na wazazi wawili tuwafanyie wema, kipindi ambacho kinakujia kupitia televisheni yetu bora ya Africa TV. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuweze kuwa pamoja mwanzo na mwisho wa kipindi chetu inshallah. Na leo Mwenyezi Mungu akipenda tutaendelea katika kuziangazia aya alizozitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani zinazozungumzia kuhusiana na ibada ya kuwafanyia wema wazazi wawili. Tulisoma aya katika Suratul Isra aya 23 na tukasoma aya katika Suratul Luqman aya ya 14, ambazo aya hizi zote zinaashiria kwamba tunatakiwa tuwafanyie wema wazazi kutokana na makubwa ya waliotufanyia katika dunia hii, ya wao kuwa ni sababu ya sisi kuweza kupatikana katika ulimwengu. Leo biidhnillahi taala tunaendelea na aya nyingine katika Suratul Nisa aya ya 36. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah tabaraka wa taala na msimshirikishe na chochote. Kisha akasema wabilwalidaini ihsanan, na wazazi wawili muwafanyie wema. Aya hii ndugu zangu katika imani imetaja mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza imetaja amri ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikataja makatazo ya kumshirikisha Allah na kitu chochote, na kisha ikataja amri ya kuwafanyia wema wazazi. Na hii imeonyesha kwamba jambo la kuwafanyia wema wazazi ni jambo kubwa, ni jambo tukufu, kwa sababu limekutanishwa na ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuonyesha kwamba yoyote atakayefanya ibada asimwabudu, asimfanyie wema mzazi wake, ibada zile zitakuwa hazina faida. Na yoyote atakayefanya ibada halafu akafanya shirki akamfanyia wema mzazi wake, ibada ile na ule wema utakuwa hauna faida. Na hizi ndio ngazi ambazo Allah tabaraka wa taala ameziweka katika maandiko haya kuonyesha umuhimu na ubora na utukufu wa wazazi wawili na uwajibu wa kuwafanyia wema wazazi hawa. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka taratibu hizi? Kwa sababu ametaka watu wawe karibu sana na wazazi wao kwa kuonyesha shukurani walizozifanya kwa hawa watoto kwa kuwaleta hapa duniani, kwamba kama taziweka hizi haki zikawa mbali, inaweza ikawa ni sababu ya hawa watoto kuwasahau wazazi wao. Kwa hiyo sisi tusichotakiwa kufanya ni kuwasahau wazazi wetu kwa namna yoyote. Tunatakiwa kila wakati, kila mara tuweze kuwakumbuka, kuwajulia na kuwafanyia yale ambayo tuliozungumza kuhusiana na kuwafanyia wema. Vile vile ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaeleza swala la kuwafanyia wema wazazi katika Suratul Baqara aya ya 30, aya ya 83. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idha akhadhna mithaqa bani Israil, kumbuka ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati tulipochukua ahadi na Bani Israil. Ahadi ile ilikuwa inasema kama ifuatavyo: alla ta'buduna illa Allah, kwamba wa idh akhadhna mithaqa bani Israil, kumbuka ewe Muhammad wakati tulipochukua ahadi nzito na Bani Israil kwamba la ta'buduna illa Allah, wasimwabudu yoyote illa Allah peke yake, isitokee wakafanya ibada ya kukiabudu kitu kingine chochote isipokuwa wamwabudu Allah peke yake. Baada ya ahadi hiyo, ya ahadi inayofuata, wabilwalidaini ihsanan, na hawa wawafanyie wema wazazi wawili. Kwa hiyo ahadi ya kwanza ni kumwabudu Allah na kutoka kumshirikisha na chochote. Ahadi ya pili ni kuwafanyia wema wazazi. Kwa hiyo hizi aya zinaonyesha kwamba hili jambo la kuwafanyia wazazi ni jambo kubwa ambalo Mwenyezi Mungu alichukua ahadi tangu katika watu wa Bani Israil. Bani Israil ni kizazi kinachotokana na Yaqub, na Yaqubu mwenyewe ndio anaitwa Isra. Israili Yaqub. Kwa hiyo Banu Israil manake ni watoto wa Israil ambaye ni kizazi kinachotokana na Yaqub. Tunajua kuwa Ibrahim alikuwa na watoto wawili. Mtoto wa kwanza alikuwa anaitwa Ismail aliyetokana na mzazi na mke wake ambaye anaitwa Hajira, na mtoto wa pili ni Ishaq ambaye anayetokana na mke wake wa kwanza kabisa ambaye anaitwa Sara. Kisha kupitia kizazi cha Ishaq ndio ikapatikana Banu Israil. Kwa hiyo Ishaq alimzaa Yakobo au Yaqub, na huyu Yaqubu ndiye anaitwa Israil. Kizazi kilichotokana na Yaqub ndio kinachoitwa Banu Israil. Kisha Ismail naye akahamia Makka na mama yake Hajira. Huko kikapatikana kizazi cha Kiarabu ambacho ametokana katika kizazi hicho na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alichukua ahadi kwa Bani Israil kwamba hawa Bani Israil hawa wasimwabudu yoyote ila ni Allah peke yake. Lakini pamoja na ahadi hiyo ni kwamba pia na wazazi wao wawafanyie wema, wabilwalidaini ihsanan, na wafanyie wema wazazi wawili. Kwa hiyo aya hii pia ni katika aya zinazoonyesha umuhimu wa ibada ya kuwafanyia wema wazazi wawili. Kisha ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala akazungumza kuhusiana na kuwafanyia wema wazazi wawili katika Suratul Ahqaf aya ya 15. Na hii sura subhanallah imeeleza faida nyingi, na hasa katika hii aya mpaka na maneno ambayo Muislamu anapofikia umri wa miaka 40 anatakiwa akithirishe kusema dua ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja katika hii sura na katika hii aya ya 15. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wasaina al-insana biwalidayhi ihsanan, na tumetoa wasia, tumemuhusia mwanadamu kwamba wazazi wake wawili awafanyie wema. Wawasaina al-insana biwalidayhi ihsanan, tumemuhusia mwanadamu ya kwamba wazazi wake wawili awafanyie wema. Kwa nini awafanyie wema huyu mwanadamu, awafanyie wema wazazi wake? Kwa nini? Hamalathu ummuhu kurhan, kwa sababu mama yake amemzaa kwa shida. Wawadhaatu, amembeba katika tumbo lake kwa shida. Wawadhaatuhu kurha, na pia wakati wa kujifungua yule mama alipata shida katika kujifungua na kumzaa mtoto wake. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wahamluhu wa fisaluhu 30 shahra, pamoja na kumbeba yule mtoto kwa shida na kumzaa kwa shida, ukipiga hesabu ya mimba mpaka na kumnyonyesha ni muda wa miezi 30 ndio anakuwa ametimiza huo mzigo, anakuwa ameutua kwamba sasa mtoto hapa ameshatimiza miaka miwili tangu alivyobebwa tumboni, akakaa miezi 9, kisha akajifungua kwa shida, kisha kaanza kumnyonyesha yule mtoto. Baada ya kumnyonyesha yule mtoto, ukipiga hesabu ile miaka ile ule umri au ule muda ambao aliotumia huyu mama mpaka kumleta yule kijana ni kwa muda wa miezi 30. Kwa hiyo hizo tabu zote mzazi anatakiwa athaminiwe, aheshimiwe, afanyiwe wema, asaidiwe, alindwe, anyenyekewe. Basi kila chochote ambacho kitamfurahisha basi mzazi afanyiwe, kwa sababu kazi aliyoifanya ni ngumu, hakuna anayeweza hilo. Allahu akbar! Angalia Mwenyezi Mungu anavyotunasihi na kutupa mwongozo na kutupa maelekezo jinsi ambavyo tunatakiwa tuwatambue wale wazazi wetu kwamba wamefanya nini. Yaani mpaka unapotaka kuamua jambo lako kwa mzazi, kwanza ujue wewe umeletwa na yeye, halafu ujue mwili wako na kiwiliwili chako ni nusu, nusu moja ni ya baba na nusu nyingine ni ya mama. Kwa hiyo unapotaka kufanya maneno yako au mambo yako yasiyokuwa na maana, ukae ukijua kuwa hawa unaotaka kuwafanyia ni wazazi wako ambao ndio chimbuko lako. Ndugu zangu katika imani, ni maneno wajihi, maneno mazito kabisa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Suratul Ahqaf. Kisha Allah Tabaraka wa Ta'ala akasema wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra hatta idha balagha ashuddahu. Sasa huyu mtu ataishi mpaka atakapofikia umri wa kukomaa, kwamba sasa amekomaa kimawazo, kimwili, kifikra, yani amekuwa ni mtu mzima. Wa balagha 40 sana, na akafikisha umri wa miaka 40.
Tunafahamu kwamba huu umri wa miaka 40 ndio umri wa kukomaa mtu, ndio umri ambao akishafikisha miaka 40 akienda mbele anaanza kushuka, haendi kuwa kijana zaidi, anaenda kuwa mzee. Na mtu anapozaliwa anakwenda, akishafika miaka 40 anakuwa yani akili yake imekomaa, imeiva. Ingawa kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu awaongoze, unamkuta mtu ana umri wa miaka 40 lakini akili yake ni ndogo, ya mtoto mdogo kabisa, hana mawazo, hata kuoa bado hajaoa. Sasa unafikiria huyo mtu miaka 40 hajaoa anasubiri nini? Yaani huyo mpaka aje aoe apate mtoto, yule mtoto akue aanze nasari, yeye atakuwa wapi? Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo kusema kweli la hayatakiwi. Sisi kama vijana tutakiwa kama ni jambo la nusura tuliendee mapema. Na unamkuta mtu ana miaka 40 lakini ukikaa naye ukizungumza naye, yani fikra zake ni changa mno. Na hayo ni maafa katika maafa, nasallallahu salamata wal afia. Ni changamoto hizo kubwa ambazo kwa kweli ni mtihani. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema mtu akishakuwa, baada ya kukua akafikisha umri wa miaka 40 anatakiwa aseme maneno yafuatayo. Na hii ndio dua ambayo sisi tutakiwa tukithirishe sana kuisema. Aseme vipi? Hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sanatan qal, anatakiwa aseme rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Huyu Muislamu anapofikisha umri wa miaka 40 anatakiwa aseme maneno haya: e Mwenyezi Mungu, rabbi auzi'ni, e Mwenyezi Mungu nipe taufiki niweze kushukuru neema ambayo ulionipa. Neema hiyo ulionipa, an'amta alayya wa ala walidayya, na niwashukuru wazazi wangu kwa kazi kubwa walioifanya ya kunizaa na kunilia mpaka nikawa mkubwa. Wa an a'mala salihan tardah, na endelea kunipa taufiki niweze kufanya ibada na matendo mema yale ambayo unayoyaridhia. Wa aslih li fi dhurriyati. Umeona hapa inaonyesha kabisa mtu miaka 40 anakuwa tayari ashakuwa na kizazi chake pia. Na unitengenezee watoto wangu na wake zangu, unitengenezee familia yangu, hakika mimi nimetubia kwako na mimi ni katika Waislamu. Aya hii iko katika Suratul Ahqaf aya ya 15. Tukiwa tunaendelea kuangazia aya zinazozungumzia ibada ya kuwafanyia wema wazazi katika mada yetu hii wa bilwalidaini ihsanan, na kuomba mpenzi mtazamaji tuishie hapa na tukutane katika kipindi kingine biidhnillahi taala, tukiendelea kuangazia Mungu amesema nini kuhusiana na kuwafanyia wema wazazi wawili. Hadha wallahu a'la wa a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tupe